Hakika ya kwamba damu ndiyo nyenzo muhimu mno katika uhai wa kiumbe mwanadamu, lakini endapo inatokezea kupungua kwa nyenzo hiyo muhimu ndani ya mwili wa mwanadamu huleta athari katika namna moja ama nyingine, ikiwa ni pamoja na kupoteza maisha, hususan wagonjwa walio katika uhitaji mkubwa wa damu. Na kutokana na hilo basi, ndipo Benki ya Damu ikapewa jukumu la kukusanya damu ili kuhakikisha kuwa benki hiyo inachangia katika kuokoa maisha ya watu. Leo hii october 9 ya mwaka 2018, Benki ya Damu waliweza kutembelea maeneo ya Magogoni kwa Mabata wakiendelea kutoa huduma hiyo ambayo imeweza kuboreshwa, kwani badala ya kwenda hospitali moja kwa moja kila mmoja kwa muda wake, sasa wanajaribu kuwafikia wananchi kwenye makazi yao. Riyadh TV Online ZNZ ilipata fursa ya kuzungumza na meneja masoko wa Benki ya Damu Ndg Bakari Hamad Mangarawa kufahamu zaidi kuhusiana na huduma hiyo.
Leo tuko katika maeneo haya ya Magogoni kwa Mabata tukiendelea na kazi ya uhamasishaji kwa wananchi mbalimbali. Tumeanzia hapa msikitini, msikiti wa Magogoni, kwa lengo la kuweza kuhamasisha Waislamu, lakini kuhamasisha hata wapita njia na jamii kwa ujumla waweze kuchangia damu, tuweze kuipeleka hospitali na iweze kuwasaidia wagonjwa kwa ujumla. Tutatembea maeneo haya ya Magogoni kwa basi letu hili maalum na kuzunguka nalo mchana kutwa leo hapa kuanzia mida hii mpaka saa 11. Ni zoezi ambalo huwa tunafanya kila wiki mara mbili mpaka tatu. Jana tulikuwa katika maeneo ya Kisiwandui pale kwenye parking za daladala, na nashukuru watu walihamasika, kama watu 30 waliweza kuchangia damu. Na leo tuko katika maeneo haya tunaendelea na mchakato wetu wa kuhamasisha jamii. Vigezo vya uchangiaji damu ni umri kuanzia miaka 18, uzito kuanzia kilo 50, wingi wa damu unapimwa presha yako. Kama damu unayo utachangia, kama damu huna utaelezwa, utapimwa na presha, ukimwi, homa ya ini, kaswende, kundi lako la damu. Ni miongoni mwa faida ambazo unazipata ukichangia damu. Kwa hiyo ni kusema kwamba ni swala ambalo lina umuhimu wake nalo, kwamba unapata kujijua afya yako, unapata kutoa sadaka kusaidia ndugu zako, lakini kiimani ni jambo la kheri sana yani. Kwa hiyo tunafikiri kwamba ni jambo ambalo linamgusa kila mtu. Wewe ukiwa mwananchi wa kawaida, ikiwa mfanyakazi, ikiwa askari, basi iko siku tu utahitaji damu, kama si wewe ni familia yako. Mwanamume anaweza kuchangia damu kila baada ya miezi 3 bila kupata shida yoyote, na mwanamke kila baada ya miezi 4. Na kina mama wao wana zile sifa za ziada, asiwe mjamzito, asiwe ananyonyesha na asiwe katika siku zake za hedhi. Nje ya hapo basi unaweza kuchangia damu bila shida yoyote. Kawaida damu ni 95%. Ukiwa na damu 95%, wewe tunasema una damu ya kutosha na ziada ambayo unaweza kumchangia mtu mwingine. Chini ya hapo tunasema una damu ya kutosha mwenyewe tu.
Nao baadhi walijitokeza kuchangia damu, ikiwa ni pamoja na ndugu Ahmad Mohamed pamoja naye Abdul Hafidh Mohamed Makame, nao walikuwa na haya ya kuzungumza.
Kifupi kilichonivutia kuja kutoa damu, kwanza ni kusaidia wanyonge, kwa sababu kama tulivyoambiwa kwamba ukimsaidia Muislamu mwenzi mmoja umeokoa maisha, umepata thawabu, umetanguliza ujira mbele ya haki. Hicho ndio kilichonivutia. Maana hata uitikiaji wa watu humu ni wachache, sababu kila mmoja ana hofu. Wapo wengi wa kutoa damu, lakini hawatoi, kila mmoja ana hofu. Mimi sijui nina sukari, sijui mimi nina pressure, sijui mimi figo ya ini. Tough run time, watu wapo wengi wa kutoa. Ni wachache sana kutoka na watu msikiti ulijaa hapa, lakini unawaona hata msikitini ni vijana tu wapita njia, ile watatu ndio wanatoa damu kwa sababu ya hofu. Tubadilike. Toe damu, cheki afya yako ni muhimu zaidi. Ukiwa una sukari utakuwa unajibalance. Hichi ni sile, hichi ni sile kwa ajili ya afya yako zaidi.
Sasa kilichonivutia cha kwanza kuja kuchangia damu kwamba nimeshukuru baada ya kuchangia damu, wanasema wenyewe binafsi wanaenda kuifanyia vipimo, na at the end wamesema kwamba wanaangalia maradhi chini ya matatu, wamesema anacheki maradhi ya ini, wanaangalia HIV. Kwa cha kwanza nilichofurahi kwamba nimeshukuru nitaijua damu yangu ikoje, iko vipi. Na nitakapojua damu yangu ikoje, kama itakuwa ni chafu ama na matatizo, na naamini madokta watupa ushauri wa kutosha na watuambia tufanye nini ili au nitumie vitu gani ili damu yangu iwe salama, ama kitu gani nitumie ama kipi nisitumie ili damu yangu iwezekane kuwa salama. Kwanza ninachoshukuru kwamba nimefurahi kwamba utajua afya yako na damu yako ikoje. Ila chengine zaidi kwamba nimeshukuru kwamba tunachangia hii damu kwa kuwasaidia watu ambao kwa wana maisha ya chini, wanapoenda hospitali, wanapokuwa na matatizo wapatiwe ile damu. Mimi mwenyewe nilikuwa natamani si chini ya miezi 6 nikachangie damu, lakini nilikuwa sina muda wa kwenda pale hospitali kwa sababu bize zangu zinakuwa ziko hapa hapa mtaani. Kwa hiyo hata nikimaliza bize zangu inakuwa ni usiku. Kwa hiyo nakuwa sina tena ule muda wa kutoka hapa nikaenda hospitali kwa ajili ya kuchangia. Ila anapokuja kama Hapa tunapata muda dakika 5 na sisi kuja kujumuika na wenzetu au kuchangia damu na kuwapelekea wenzetu. Kwa hiyo kwanza nimefurahi kwa hilo na nimependa ushauri wao ni mzuri. Mimi nawashauri vijana wenzangu au wanajamii wote tuje tuchangie damu kwa sababu ni kitu muhimu sana. Kwa sababu amesema pia baada ya kuchangia damu kuna kadi ambayo unapewa. Pindipo utaenda hospitali labda huna haja ya kuchangia ya kutoa pesa ukanunua damu. Kwamba unachukua tu damu, unachukua kipande chako unaonesha, unapewa damu ile kwa salama kabisa.
Kwa elimu hiyo basi, nami sikuona sababu ya kuacha kuchangia damu ili kuokoa maisha ya watu. Na baada ya kufanyiwa vipimo vya kuona wingi wa damu yangu, nilielekezwa kwenda kucheki presha kabla ya kutoa damu. Lakini cha kusikitisha ni kwamba presha yangu ilikuwa chini sana, jambo ambalo halikuweza kuniruhusu kuchangia damu kwa wakati huu. Lakini moja kati ya faida lukuki nilizozipata kwa kuwa tayari kuchangia damu ni pamoja na ushauri na saha kutoka kwao. Ndugu Bakari Hamadi alihitimisha kwa kutoa wito kwa jamii juu ya uchangiaji wa damu kwa hiari.
Jamii bana, wasiogope, wajitokeze kwa wingi, tuendelee kuchangia damu. Changia damu, okoa maisha.
Nasi Riyadh TV Online ZNZ tunakwambia pia changia damu, okoa maisha. Ulikuwa nami Ridhwani Sharifu wa Riyadh TV Online ZNZ. Usiache kusubscribe ili usipitwe na taarifa yote mpya kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele iliyo mbele ya neno subscribe. Pia tuandikie kupitia comment section hapo chini. Je, unahisi una sababu gani ya kuto kuchangia damu?